Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kuosha mashine ya ice cream. Imekuwa muda sasa wanafunzi wengi wanauliza, wateja wetu wanauliza jinsi ya kuosha mashine. Basi leo tutajifunza mawili matatu yanaweza kutusaidia kwenye mashine yetu. Basi hapa mbele kuna hizi control ambazo ndio zinatusaidia sisi kujua nini kinafanyika sasa kwenye mashine. Tuna vitu hapa, kuna kitu hapo kinaitwa freeze, hiyo ndio inagandisha, yani unairuhusu mashine yako sasa kufanya kazi. Kuna kitu kinachofuata ni wash, kuna hicho cha stop, kuna hard, kuna soft na kuna setting. Kwenye hard na soft ina maana unachagua ice cream unayotaka. Basi baada ya pale unakuja unabonyeza freeze yako, inaanza kugandisha ice cream yako. Na hizi mashine ziko very strong. Na hapa chini ndio control power yetu sasa iko hapa, ambayo ndio ukiwasha kuna off na on. Hapo tumeshaweka on. Na uzuri wa hii mashine inakuelezea kila kitu ambacho unatakiwa kukiona hapa. Inaonyesha hadi voltage, yani unajua kabisa kwamba na uwezo sasa umeme wangu kusoma na kuweza kufanya kazi. Voltage inaonyesha pale ni 230 na 132 inacheza hapo. Kwa hiyo na pale juu ndo beseni zetu za kuwekea ice cream, maji hivyo. Kwa hivyo kwa sababu leo tunafanya kuosha, basi tutaanza na maji ya baridi ya kawaida, yani ya bomba tu. Nikisema baridi simaanishi ya fridge, hapana, ya kawaida. Basi unaweka hivyo. Hakikisha kabla hujaweka maji yako huko kwenye hizo beseni, hakikisha umewasha mashine yako. Usipoiwasha utaua mashine. Basi tunaweza kuwash sasa. Hakuna muda kamili wa kusema dakika 10 au 15 za kuosha, inategemea na uchafu uliopo kwenye mashine yako. Basi hapa unatoa maji yako. Maji yatakuonyesha kwamba natakiwa kurudia tena ama imetosha, kwa sababu yatatoka yakiwa masafi, hayana uchafu wa aina yoyote ile. Basi utazima mashine yako. Sasa ni wakati wa kuweka maji ya moto. Tunaweka maji ya moto. Kama nilivyosema, hakikisha mashine yako imeiwasha pale kwenye on na off iko on, ndio uweze pale unaona na taa zimewaka, ndipo uweze kuweka maji. Kwa sababu hii ukiiweka bila kuwasha utajikuta unaharibu mashine yako, na unajua zilivyo expensive. Kwa hiyo please tumia mashine vizuri ili uweze kukaa nayo muda mrefu. Matumizi mazuri na sahihi ndio yale yanayotupa faida. Lakini leo umetumia mwaka, miaka miwili umeiua mashine yako, basi hata pesa yake hautoweza kuiona na hauwezi kuona kama imekusaidia, kwa sababu itakubidi tena uanze kununua mashine nyingine. Basi hapo tunatoa tena maji yetu ambayo ni masafi kabisa, unaona ni ya moto na yametoka masafi. Hapa mashine yako iko tayari kwa matumizi, kwa sababu maji yetu yametoka masafi sana na yako salama kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaweka mchanganyiko wako sasa wa ice cream na ukaweza kuendelea kutengeneza. Hakikisha unapomaliza kusafisha umefunika vizuri na umechukua tishu ama kitambaa chako kisafi umefuta maeneo yote ambayo ulimwagia maji. Basi kwa mahitaji ya mashine, namba za simu hizo hapo na kwenye description box nitaweka pia. Basi kwa maswali mengine kuhusu uoshaji wa ice cream machine, comment yako hapo chini na nini tufanye katika swala zima la biashara ya ice cream ili wote tuweze kufanikisha. Karibuni sana Mziwanda Bakers.